Majira ya saa 4 za usiku huko katika maeneo ya daraja la Mto Nduruma katika halmashauri ya jiji la Arusha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kwa kosa la ujambazi wakiwa na silaha mbili za moto ambazo ni bunduki aina ya shotgun ambayo imefutwa namba na kukatwa kitako pamoja na bastola moja aina ya Chinese ambayo pia namba yake imefutwa. Mafanikio ya tukio hilo yalipatikana baada ya kupata taarifa fiche toka kwa msiri, ambapo alitueleza kwamba kuna majambazi wanne wanatoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kati yao mmoja ametoka Mwanza wilaya Magu na mwingine ametoka Tanga. Baada ya kuweka mtego huo, ambapo tuliambiwa wako katika gari mpya aina ya Crown Toyota, majira ya saa 4 askari wetu waliokuwa wameweka mtego waliona gari hilo linakuja. Wakati gari hilo linakuja kwa mwendo wa kasi, askari wetu shupavu wenye uzalendo wa hali ya juu na weredi walilisimamisha. Gari hilo lilikataa kusimama na likawapita askari wetu kama risasi, kama mshale. Askari wetu waliamua kulifukuza gari hilo, lakini bado lilionekana mwendo wake unataka kuzidi kidogo mwendo wa magari yetu. Ndipo waliamua kutumia risasi, kwa sababu tulikuwa tuna sniper wazuri, walipiga matairi ya nyuma na gari hiyo ikakosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, gari hiyo ilikwenda ikagonga ukingo wa daraja la Mto Nduruma. Watu hawa inawezekana ni wazoefu. Baada tu ya gari yao kugonga ukingo na kusimama, wote wanne walishuka huku wakiwa wameinua mikono juu kuonyesha kwamba wamejisalimisha. Majambazi hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Steven Godfrey mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Wa pili anaitwa Yunus Hamed, ana umri wa miaka 37. Huyu ametoka Korogwe mkoani Tanga. Wa tatu anaitwa Saidi Hamisi, huyu ni mkazi wa Kariakoo, Dar es Salaam. Wa nne anaitwa Msafiri Yohana, ana umri wa miaka 22. Huyu yeye ni mganga wa kienyeji na ni mkazi wa wilaya Magu kutoka Mwanza. Watuhumiwa hawa baada ya kuwapekua tuliwakuta wakiwa na zana zifuatazo. Kwanza walikuwa na shotgun moja pamoja na risasi zake 4, tutaonyesha. Tumewakuta na bastola moja. Hii ni shotgun ambayo wameikata mtutu wake kama mnavyoonyesha. Tuliwakuta na bastola moja aina ya Chinese. Bastola hii tulikuta ikiwa na jumla ya risasi 8. Lakini pia tulikuta wana zana za kuvunjia. Huu ni mkasi ambao unaweza ukavunja nondo yoyote, chuma chochote. Kwa maelezo yao wanaita huu mkasi wanaita shikamoo mzee. Maana yake ukienda kwenye chuma, chuma kinasema marahaba, kinaitika mara moja. Na tumejaribu, hakuna chuma kinachoshindikana na ni kizito. Lakini pia tumekuta wana mkasi mwingine ambao huu ni maalum kwa kukatia makufuli. Kufuli lolote hapa napo linaitika mara moja. Lakini tumewakuta pia wakiwa na mkasi mwingine ambao huu unaweza ukavunja na kuingia mahala popote. Lakini pia tumekuta na hiki chuma ambacho hiki ni maalum pia kwa kubengulia au kuchimbulia. Watuhumiwa hawa tunawashikilia, tunaendelea kuwahoji na wameshakiri kufanya ujambazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Mwanza pamoja na Tanga. Na aliyewaita kuja Arusha wamemtaja Tunamfuatilia, ndani ya muda mfupi tutamtia mbaroni. Nitoe wito, na hii naisema kwa haki na kweli kutoka moyoni mwangu. Tulishasema Arusha utaingia, lakini hautatoka, na ukifanikiwa kutoka utatoka ukiwa jivu jivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.